Wewe Sadi, wewe Sadi.
Basadi nini?
Wewe Sadi.
Nini ni Basadi?
Sadiki ameanguka, amefariki.
Amekufa?
Unacheka?
Sadiki tena amekufa. Sadiki ameanguka?
Sasa jamani, mimi naongea niko serious alafu naweka masiara. Twende basi tumuone.
Basi Sadiki, hata hivyo unavuta bangi au unakunywa pombe au unaweza kuchanganyikiwa. Eh? Sadiki yuko ndani.
Una maana gani? Mimi nakwambia vitu vya maana, basi twende tukamuone.
Hebu tulia basi. Unataka kuniweka roho juu juu. Nimeshtuka jua kitu cha maana kidogo, acha nikimbie na mimi. Sadiki si yumo ndani. Sadiki gani unamzungumzia?
Oh, wewe bwana acha masiara bwana, mimi niko serious ujue. Twende tukamuone Sadiki amekufa. Wewe acha masiara basi, twende tukamuone bwana, mbona acha masiara?
Sadiki. Sadiki, umemwona babako?
Nimemwona.
Anafika pale anasema kwamba umekufa wewe. Sasa sijui sasa anaweza kuvuta bangi, sijui ameweza kuchanganyikiwa, mimi sielewi shida yake ni nini. Yaani huyu mwanaume jamani.
Amesema mimi nimekufa.
Eh, anakuja ananiambia umekufa.
Kama sio pombe nikamogi.
Yeye ndio kwa kamogi kweli. Basi mwanangu wewe elekea ndani, maana mimi nilikuwa najiandaa hapo nataka niondoke. Babako anafika hapa analetea mada zake za kamogi vile vile. Hebu acha mimi niondoke zangu.
Huyu dogo mara anifana nizidi uchawi kuliko mimi. Sasa leo tamnyosha nikakanyaga.
Ni kweli mpenzi wangu, siku ya leo nimeenjoy sana. Sikutarajia kama ungenipa muda wa kuongea na wewe kama huu. Alafu kitu kingine nilichokuitia ni kuhusu nahitaji kufunga ndoa na wewe mwaka huu.
Kweli?
Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Ko sidhani kama nyumbani kwenu unaweza kanipokelea posa yangu.
Usijali. Mimi nakupenda sana. Kwa kuhusiana na hiyo, ondoa shaka.
Na isitoshe nyinyi ni matajiri alafu sisi maskini. Sijui kama unaweza kukubali posa yangu mpenzi wangu.
Kani boy, mimi nakupenda, sio kwa ajili ya utajiri. Usiogope. Kwa kuwa unanipenda na mimi nakupenda.
Kweli?
Kwa
Baby, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi wewe ni mzaliwa hapa kweli?
Ndiyo, mimi ni mzaliwa hapa ila nimekulia Dar kwa mamangu mdogo.
Ujue ulivyoniambia kwamba wewe ni mzaliwa hapa sikuamini.
Kwa nini?
Hufanani na wanawake wa hapa.
Balozi.
Sadiki. Basadiki.
Atakuwa ameelekea wapi hawa? Hivi Sadiki, kwa nini alivyokuja na ile fimbo yake ilinipiga shoti? Inaonekana ile fimbo haishikwi na watu wachawi, na inaonekana ile fimbo inaweza kunifaa. Acha niingie ndani nikaiangalie.
Hi, wewe vipi? Umetumwa au? Mpenzi wangu unamjua huyu?
Mimi simjui. Samahani dada, hivi unamjua huyu?
Ndiyo namjua, tumezaa naye.
Hivi unamfahamu huyu?
Mimi simjui, ndio maana kuuliza labda kama kuna mchezo unataka mnifanyie, sielewi.
Mimi tena.
Amenikataa tangu nina mimba, leo anakataa na mtoto.
Mpenzi wangu nisikilize mimi. Huyu mwanamke mimi simjui, afu na tabia ya kunisumbua sana. Akinikuta sehemu nipo na washikaji, nipo hata na dada yangu, ananitaga Baba Lois, afu mimi simjui. Hivi kwa kuniangalia mimi naweza nikatembea takataka kama hii kweli? Yaani mimi nizae na mtu kama huyu kweli, mpenzi wangu? Au kuna mchezo unanichezea wewe? Labda kuna mchezo umefanya mje mnichezee mimi, si ndio hivyo?
Dada, wewe ni mwanamke mwenzangu. Mimi mwenyewe alinidanganya kama anavyokudanganya wewe, akanibebesha mimba alafu akaikataa, na leo hii anamkana hata mtoto. Baba Aloisi, tazama mwanao anakulilia, anahitaji hata umshike asikie furaha kama na baba.
Afu mpenzi wangu, mimi nilikuelekeza mwanzo, nikakwambia wanawake wa kijiji hiki wana wivu sana, hawapendi kutuona tukiwa wote. So wakikuona ni yaani wakiona nipo na mwanamke mzuri, ana shape, ana sura, lazima apagawe. So hebu kwanza achana naye, twende zetu.
Baba Aloisi, kama unajua huyu ni mtoto ni wa kwako na umemkataa, walai na kuapia, labda nisiwe nipo hai, nitakachokufanyia wewe utajuta kuzaliwa.
Wewe usinitishe, hebu tuondoke zetu mpenzi wangu.
Subiri utaona.
Usinitishe lolote wewe.
Jirani vipi? Mbona kuna makelele kwema?
Kwema. Hata hamna kitu.
Hamna kitu? Unalia bila kupigwa?
Ah, hata silii. Ni mambo tu ya familia, ya familia.
Ah, ya familia? Makubwa haya bana. Pambana na hali yako.
Aya.
Poa vipi?
Safi, niambie kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, samahani, sogea kidogo hapa mama. Eh bana. Ah, mimi kwa na muongezi na wewe, sijui unaweza kunisikiliza.
Maongezi gani kaka?
Ya kawaida tu, sio ya ajabu, sije ukashituka. Umeona?
Haya, unaweza ukaongea.
Cha kwanza, kipindi unatokea kule. Ah, kusema ukweli nafsi yangu haijalizika kusema kweli eti upite hapa ni kuache. Hiyo hapana.
Ah, kaka acha kuzunguka. Mbona mimi nishakupenda.
Shanipenda.
Sema vipi? Saidie namba yako ya simu baadaye mimi nikucheki mazingira fulani hivi. Vitu vyamalize, si unajua tena.
Wewe ni Samboi kaka, usiweze kuzunguka zunguka mara mimi sijui nini. Mbona mimi nishakuelewa.
Unachoongea sahihi. Mtaa wote huu wananifahamu mimi ni Samboi, umeshaona? Yaani wewe ukifika mazingira haya ulizia Malaki watakuelekeza nyumbani. Umeona? Kwa hiyo usiwaze. Shida tu ni namba tu.
Namba ya simu sina simu. Kaka, nilikuwa na shida na hela.
Ulikuwa na shida na hela? Shilingi ngapi?
Yote utakayonipatia tu.
Yoyote.
Naona kijana wangu umeniita. Karibu kijana wangu. Karibu sana.
Mganga, mimi sielewi. Yaani nimeenda nimefuata maelezo yale yote ulionipa, eh? Nikampiga mwanangu kichwani na jembe akaanguka akafa hapo hapo. Lakini cha ajabu nimemwacha mtoto amefariki kule shamba. Unaona? Sasa nashangaa naenda nyumbani namkuta tena yuko salama salimina. Ah, mganga mimi sielewi.
Eh? Sawa poa, usiwaze. Hesabu hii hapa.
Haya, nashukuru kaka.
Sawa sawa, poa, haina shida. Sasa nasikiaje? Ungefanya mazingira ukanielekeza unapoishi.
Wewe mara nilikwambia wewe ni mshamba. Sasa yeye umenipa na usikurudishii.
Dada yake mbona? Ah, kumbe ni wewe. Ah.
Ndio hivyo mwanangu. Nikwambia wewe mara wewe uniwezi kwa chochote. Hela umenipa na unifanye chochote.
Wewe fara, nige hela yangu basi, acha hivyo.
Si nikwambia wewe mshamba, hela umeshanipa na unifanye chochote.
Nirudishie hela yangu mwanangu.
Wewe mshamba tu.
Wawili, acha hivyo.
Wewe mwenyewe unajua kazini pale mkuu anatumaga kazi zake mimi. Wewe mshamba tu, hela hii hapa na sikupi.
Nataka hela yangu, familia kumbuka mimi na wewe.
Hii wewe mimi. Hii hadi mkuu pale kazini ananiamini mimi. Wewe nikwambia giza likizama atakuonyesha.
Sawa poa. Da.
Haina noma, mtoto mdogo. Tutane kwenye kilinge.
Ndio hela yangu ndio hivyo imeondoka.
Unasemaje kijana wangu?
Nimesema hivi. Mimi nimemuua mwanangu shambani, nimemwacha amelala, lakini cha ajabu nimemkuta nyumbani.
Huyu mtoto. Kijana wangu, acha kwanza niangalie kwenye rada kitu gani. Kijana wangu, unakumbuka kuna siku moja mtoto wako alitoka nyumbani kwa kutoroka?
Ndiyo.
Alienda kwa babu yake.
Aliniambia.
Alipewa tambiko kubwa sana na babu yake. Ana mizimu mikali. Tena hiyo mizimu ana kifimbo fulani. Kile ndo kinachompa. Kile kifimbo ni cha maajabu sana.
Sadiki, no. Hiyo nayo ni nini?
Ni fimbo.
Fimbo?
Ndio.
Fimbo nini?
Ni zawadi nimepewa na babu.
Kumbe zawadi. Kazuri. Hebu tuone.
Sawa.
Toto mdogo, toto mdogo.
Ana hisia mbaya juu ya baba. Kitu gani anataka kukifanya? Ngoja.
Haiwezekani. Nataka nirudie tena. Upo tayari?
Nipo tayari, nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Nikwambia kijana wangu.
Ndio.
Fanya juu chini ile fimbo ipatikane.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya juu
chini
ile fimbo ilete hapa.
Ah, nimekuelewa. Yaani ni chapo nakuletea.